Na kamati ya Seneti kuhusu kawi leo ilizuru kampuni ya Kenya Pipeline jijini Mombasa kukagua tani 95,000 ya mafuta ambayo yanayosemekana kuwa na viwango vya chini. Katika ziara yake, kamati hiyo imefahamishwa kwamba mafuta hayo yalikuwa na kiwango cha juu cha sulphur. Tobias Chanji anaarifu zaidi.
Sakata ya mafuta ghushi imeendelea kutikisa anga Jumatano baada ya kamati ya Seneti ya Kawi kuzuru kampuni ya Kenya Pipeline kutathmini ni jinsi mafuta hayo yaliingia nchini. Ikiongozwa na naibu mwenyekiti wake ambaye ni seneta wa Elgeyo Marakwet William Kipkemoi, kamati hiyo imebaini kuwa kiwango cha mafuta cha tani 95,000 hakikufaa kuagizwa kwani yalikuwa na hitilafu.
Walifanya test na wakaona sulphur iko juu, ndio walikataa kuingia nchi. Ndio sasa wizara wa kawi kupitia Principal Secretary wa Petroleum wakaandikia Kenya Bureau of Standards kuomba ile tunaita waiver ili iingie. Hatujui ni sababu gani walifanya hivyo, lakini jana tukiwa na mkutano walisema walikuwa wanaomba ile inaitwa nini, security ya mafuta kwa nchi, kwa sababu ya ile shida iko kwa between the Gulf regions.
Licha ya kuwepo kwa taarifa kwamba mafuta hayo yametengwa kando, kamati hiyo inasema kwamba itahakikisha mafuta hayo hayarejeshwi sokoni.
But you see the quality haikuwa mzuri, na wametueleza hiyo mafuta imewekwa kando, haijaingia market. Ndio sisi tuko hapa kuestablish kama ni ukweli iko kwa soko ama iko kwa soko. So mpaka sasa sisi bado tunaendelea na uchunguzi.
Uchunguzi. Mafuta imetengwa, imewekwa mahali na itatolewa kwa market. Kwa hivyo hatutarajii kwamba hiyo mafuta itakubaliwa iingie kwa market. Tunauliza kama hii kamati itolewe kwa hii market na isikubaliwe,
Aidha, maseneta wametangaza kubaini hitilafu katika sheria ambayo imetoa fursa ya mafuta hayo kuagizwa na kununuliwa. Uchunguzi zaidi unapoendelea, kamati hiyo imewataka wafanya biashara kutoficha mafuta, huku hofu ya kuadimika kwa mafuta ikiendelea kuwakumba Wakenya.
na hata kusikuwe na shipments kama hizo, na idara iache kuuliza kwamba standards ziteremshwe. Hiyo kuuliza hiyo waiver ilikuwa makosa sana, na ndio ilisababisha hiyo mafuta kuingia hapa. Lakini tuseme ilikuwa vizuri sana waliifanya kwa kalamu na karatasi, ati tunaweza fuatilia ni mtu makosa iko wapi, ilitendekea wapi.
We have seen from the manifest that is expected to dock 8 vessels that are bringing sufficient fuel into the country. So there should be no panic buying within the country as of now, because we have seen it in this investigation we are carrying.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Mtazamaji, kutoka sehemu ya kusini.